Arocho, kuna mtu ameniuliza, nilikuwa nikicheza golf, akaniuliza nikuulize, Benni McCarthy akuombe msamaha kwa kukosa kukusalimia?
Naam.
Niliulizwa na watu, mtu wenye heshima kubwa katika taifa hili.
Nani huyo alikuuliza?
Sitawataja. Sitataja mtu.
No, nafikiri usipotaja huu ni umbea.
Hakuna umbea.
Wacha nimjibu.
Una,
Wacha nimjibu.
It's a very high profile office. Kudanganya Arocho, ni ukweli.
No, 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 no. No, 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 no. Wajua leo katika kikao kuna wale walijaribu kumchokoza rafiki yangu King Benni McCarthy. Hakuwajibu. It confirms very well that McCarthy katika ile video tulikuwa tayari tushasalimiana. Maanake kile kikao ilikuwa tayari ishaanza. But yote tisa. McCarthy ni rafiki yangu, 10 ni kwamba McCarthy rafiki yangu.
Na nina imani
Inaonyesha tu wanakupenda. No, naonyesha hivi kwa sababu niliuliza, sababu hiyo ni watu kwamba walikuwa wanasema, Arocho ni rafiki yetu. Hizo sehemu anapenda sana kusikia mambo ambayo unafanya ama ile shughuli unafanya. That's the moral of the story.
Dakika 24 baada ya saa 4, msiwe na wasiwasi. Nafikiri alikuwa mojawapo wa CEOs. Mwakishie kwamba Arocho kesho atampiga hagi McCarthy baada ya mechi. Wacha hata kumsalimu, atampiga hagi. Ndio kuukata mzizi wa fitna.
Hapo sasa.
Na sasa hiyo video hawataweka mitandaoni.
Watakataa kuiweka. Hapana, sisi tutaiweka kabisa.
Tutaiweka. Nami 25 dakika.